Ukweli, si ndio? Mama, kwa wale walioinua mikono wote, nikasema wewe uje kwa sababu ya umri, kwa sababu ya miaka. Wewe ukitamka kitu utasema ukweli, si ni kweli? Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nina ushuhuda.
Majina ni nani?
Na majina, mimi ni Muislamu lakini.
Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ehe. Hapa hakuna cha dini. Hapa hakuna cha dini.
Cha dini.
Wewe njoo na shida yako upone, uende mtukuze Mungu. Jina Bwana itukuzwe. Mungu ni mmoja, Bwana asifiwe.
Bwana.
Kwetu kwenyewe ni Waislamu. Wanasema mimi niliasi dini.
Mimi nyumbani nilikuwa naitwa Violet.
Ehe, hapo unaitwa nani?
Vile nilikuja kwa Waislamu nikaitwa Mariam.
Mariam. Aha.
Lakini nilisema nisiende kwa mganga, nitafute tu Mungu.
Amen.
Amen.
Jina
Sasa nimeona mabadiliko, hata kuna mtoto wa dadangu nilimleta hapa.
Amen.
Nimempigia asubuhi tunaenda, akasema huyu pastor anafanya.
Amen.
Miguu yangu ilikuwa imefura, jinsi nimeombewa tu Wednesday. Nimeona tofauti. Hebu simama kidogo.
Amen.
Amen.
Amen. Punga tu mkono wako jamani. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa na shida ya mguu, amepona.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ehe. Amen, asante. Na pia mama alikuja na binti yake. Binti yake amekuja. Binti yake amekuja. Kuna binti ulikuja naye. So alikuja na binti hapa kanisani on Wednesday. Hiyo Wednesday nyingine, sio hii ile nyingine. Alipokuja na binti wakataka niwahudumie, nikawahudumia, nikawaambia, nikawatabiria, lakini upande wa maombi nilipoangalia binti yake nikaona kuna huduma ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Si unakumbuka? Nikawekea binti yake nini? Mikono yangu. Nikamwombea kwa jina la Yesu, nikaasha moto kwenye ile huduma. Sio mimi niliombea mama, mama alikuwa na shida na miguu pia. Sio mimi nilimuombea, binti yake ndiye aliyemuombea. Mama akasema nimepona.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Binti anaendelea vizuri. Amen, asante. Mungu abariki, akubariki sana, akutende mema. Amen, asante. Hallelujah.
Amen.
Jina Bwana itukuzwe. Haya, punga mkono wako, sema asante Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Nalibariki jina lako.
I bless your name.
Naliheshimu jina lako.
I honor your name.
Nalitukuza jina lako.
Bless your name.
Naamani akapona kwa kujichova ndani ya maji.
Naaman was healed.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Natangaza leo kila ugonjwa wa ngozi, kila ugonjwa kwenye mwili wako, siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo ukapate kuondoka.
The sickness in your body.
Kila ugonjwa wa miguu siku ya leo kwa damu ya Yesu, huo ugonjwa ufutike, usikurudie tena kwa jina la Yesu.
Every sickness of the blood of with that come the name of Amen.
Mtu aseme amen. Bible inasema, mali nimesoma
The Bible says that where we have read that
kwamba Yesu akampaka matope,
Jesus applied mud on her.
akamwambia nenda unawe.
So he told him, go and wash.
Hallelujah. Kumbe upofu mwingine, kumbe shida zingine sio magonjwa, ni uchafu.
The other blindness, other problems, it's not sickness, it's that.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Jina la sifa. Nataka utumie imani hii.
This faith.
Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo wewe unawa, si unanawa ndio ule.
Amen. As you wash to eat,
Ukishanawa wewe unaamini mikono yako. Angalia, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone. Sasa angalia kwa mfano,
look for example, this is food.
nimebeba chakula. Nampatia Lili anaale.
Speaking to eat.
Anauliza maji. Si ale basi, si ale tu. Mbona anataka maji?
Just eat.
Anaamini kwamba mikono yake sio, haiamini. Mikono ni yake lakini haiamini. Anasema kwamba kila bila kunawa atakuwa na shida.
She does not trust her hands. Without washing hands, problem.
Bwana asifiwe. Chakula kitamfaa, kitaleta madhara. Bwana asifiwe.
Amen.
So anachofanya ni kwamba ananawa.
She washes her hands.
Hata bila sabuni.
Even without soap, she just wash her hands.
Lakini anafanya nini? Akishanawa anasema iko sawa. Anaamini ile mikono tena.
After wash,
Anaanza kuitumia.
she trusts the hands and uses the hands.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uamini hivyo kwamba no matter shida ulio nayo.
You are to believe haijalishi shida ndio nayo.
Mtu aseme amen.
Amen.
Haijalishi shida ulio nayo.
No matter the problem that I have,
Kama ni ugonjwa, hesabu wa ugonjwa ni kama uchafu.
that sickness that I wash today, in Jesus' name.
Kwamba unaponawa leo, unapona kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nasema Yesu akamwambia nenda unawe.
I Jesus told him,
Toka akapona.
But when mud came out, he was healed.
Natangaza kwa jina la Yesu.
I declare in the name of
Hallelujah. HIV ni tope.
HIV is mud.
Kansa ni tope.
Barrenness is
Hallelujah. Utasa ni tope.
Barrenness is mud.
Natangaza leo kisukari ni tope.
Declare today. Diabetes is mud.
Unaponawa leo upone kwa jina la Yesu.
When you walk, in Jesus' name.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umasikini ni tope.
Poverty is when you wash sickness it is death.
Leo tunanawa, tunafanikiwa tena. Madeni ni tope. Unaponawa leo, kila deni lifutike kwa jina la Yesu.
God, every day, going to in Jesus' name.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
In the name of the Lord.
Nisikie, kuna matope ambayo watu wamekuletea, watu wamekupaka, watu wamekurushia, lakini leo kwa ibada hii ya rehema tunaponawa leo tupone, leo tupone, leo tupone, tuwe wasafi kwa jina la Yesu.
Listen. You have got mud. People brought to you. People got to you. People to you. But today, some say, when you push, you heal, heal, you have healed. You have been healed. In Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, mahali nimesoma watu hawa watatu walikuwa wametembea, walikuwa wametembea, walikuwa wametembea, wametembea sana, miguu yao ikawa na vumbi.
Where we have read, these three people, when they walked, they had walked, they had walked, they had walked. Their legs. It was there in the dust.
Abrahamu alipoangalia akamwambia, jamani, naomba niwape maji mkapate kunawa miguu.
When Abraham looked at them, he told them, I beg to be washed, so that you wash your feet.
Nisikie mpendwa, katika mwendo wa maisha, najua umetembea ukitafuta, katika mwendo wa maisha, katika pita pita yako, katika njia hizi za maisha, umefika mahali ukapata vumbi kwenye maisha.
Listen. In the of life, in the journey of life, in the journey of life, you have reached somewhere. You saw dust in that life.
Kuna watu wamepata vumbi, waliopata vumbi utajiri ukaenda, waliopata vumbi kazi wakafuta, walipopata vumbi pesa zikapotea, zikatoweka mikononi mwao.
When the dust, when the dust, when the dust, money went.
Ila leo kwa rehema za Bwana, tunaponawa mikono yetu, tunaponawa miguu yetu, naomba kwa jina la Yesu, kila vumbi inayosababisha usifanikiwe leo itoke.
The great when you wash your hands, when you wash your feet, every dust that causes not to be today to come out upon your life.
Iachie maisha yako, iachie kazi, iachie ndoa, iachie mafanikio, iachie hatima kwa jina la Yesu.
To your work, love your marriage, love your blessing, love your in Jesus' name.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kila vumbi inatoka, kila vumbi inatoka, kila tope linatoka, kila uchafu unatoka, kila ugonjwa unatoka kwa jina la Yesu.
Every dust come out. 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 In Jesus' name.
Kila laana inavunjika kwa jina la Yesu.
Every dust come out. In Jesus' name.
Kila laana inavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Every dust come out. In Jesus' name. In the name of Jesus. Of the Holy Spirit.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maisha yako yatabakia sawia tena.
I want that.
Maisha yako yatabakia sawia tena.
You want the same again.
Hayatabakia sawia tena.
You want the same again.
Kama vile ambavyo kipofu alinawa akapona, natangaza hata wewe leo unawe na upone, uoshe na upone, upone kila shida, kila ugonjwa, kila tatizo, kila msukumo, ukapate kutoka na kukuachia kwa jina la Yesu.
I was and he saw that wash and heal. Every sickness, every problem, every come out. Leave you. In Jesus' name.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako miwili kwa jina la Yesu.
Stand on your feet in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.